Waandamanaji nchini Bangladeshi wamevamia gereza na kuwaachilia wafungwa. Wanafunzi wanaoandamana nchini Bangladeshi wamevamia gereza moja na kuwafungulia mamia ya wafungwa wakati polisi wakipambana kutuliza machafuko. Mikusanyiko mikubwa ya watu imeshuhudiwa katika mji mkuu wa Dhaka licha ya polisi kuipiga marufuku. Takribani watu 50 wameuawa nchini humo wiki hii baada ya polisi kufanya msako mkali kwa lengo la kuzima maandamano ya wanafunzi wanaotaka kurekebisha sheria za kuajiri watumishi wa umma. Hospitali ya chuo cha madaktari cha Dhaka imesema watu wasiopungua 19 wamefariki katika jiji hilo siku ya Ijumaa, na maandamano hayo ya wanafunzi yamesababisha uharibifu mkubwa wa majengo ya serikali pamoja na kuzimwa kwa mtandao wa intaneti nchini kote. Miongoni mwa ofisi zilizoharibiwa ni makao makuu ya shirika la utangazaji la Bangladeshi. Na tunaambiwa kwamba idadi ya waliokufa katika machafuko hayo sasa imefikia watu 105. Jumla ya watu 105 wameuawa nchini humo huku polisi wakipambana bila ukomo dhidi ya maandamano yanayoongozwa na wanafunzi kupinga nafasi za kazi za serikali licha ya marufuku ya mamlaka kushiriki mikusanyiko hiyo. Mapema siku ya jana, mawasiliano ya simu pia yalikatwa na idhaa ya habari za televisheni hakukuwa hewani, lakini pia mamlaka ilikata baadhi ya huduma za simu za mkononi siku iliyopita ili kujaribu kuzima machafuko hayo. Hayo yanaendelea huko nchini Bangladesh, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende tukaangalie taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Irani kwamba ina uwezo wa kutengeneza nyenzo za mali ghafi zenye kufanikisha utengenezaji wa silaha za nyuklia ndani ya wiki moja au mbili. Habari hizo kuhusu uwezo wa Irani zinatolewa baada ya uchaguzi wa hivi karibuni uliomuingiza madarakani Rais Masoud Pezeshkian ambaye alisema lengo lake ni kuiondoa Irani katika hali ya kutengwa na kuonesha nia pamoja na kufufua mazungumzo ya nyuklia kati ya Irani pamoja na mataifa yenye nguvu duniani. Blinken amesema kile wanachokishuhudia wiki iliyopita na miezi kadhaa ni kitendo cha Irani kuendelea na mpango wake wa nyuklia. Mwaka wa 2018 Marekani ilijiondoa katika mpango wa nyuklia ambao uliundwa katika namna ya kudhibiti mwenendo wa matumizi ya nishati ya atomiki wa Irani kwa makubaliano ya jumuiya ya kimataifa kuliondelewa taifa hilo vikwazo. Na pale nchini Belarus tunaambiwa kwamba nchi hiyo imemhukumu Mjerumani adhabu ya kifo. Mjerumani anayetuhumiwa nchini Belarus kufanya uhalifu ikiwa ni pamoja na ugaidi pamoja na shughuli za mamluki amehukumiwa adhabu ya kifo nchini humo. Taasisi yenye kujihusisha na ulinzi wa haki The Human Rights Center imesema Rico Krege mwenye umri wa miaka 30 amehukumiwa chini ya kifungu cha 6 cha kanuni za jinai za Belarus katika kesi ya siri iliyofanyika mwishoni mwa Juni. Sehemu ya mashauri hayo yalifanyika kwa siri, tuhuma kamili dhidi yake hazikufahamika mara moja, na shirika rasmi la habari la Belarus halikuripoti chochote kuhusu kesi yake. Belarus ni nchi pekee ya Ulaya inayotekeleza hukumu ya kifo ikitumika hasa kwa uhalifu mkubwa kama vile ugaidi pamoja na uhaini. Na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekosoa uamuzi wa ICJ akisema uamuzi ni wa uongo. Waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema mahakama ya kimataifa ya haki imesema na imefanya uamuzi wa uongo kwa kuamua ulowezi wa Israeli katika maeneo ya Palestina kwa kinyume cha sheria. Netanyahu ameonekana kuongoza kupaza sauti ya kulani uamuzi wa mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa kuanzia kwa wanasiasa wa kifahidhina, na siasa kali za mlengo wa kulia na hata walio na msimamo mikali nchini mwake. Waziri huyo amesema Wayahudi sio walowezi katika ardhi yao. Mahakama ya The Hague inapotosha ukweli wa kihistoria. Wengine waliopinga uamuzi huo wa Ijumaa ni pamoja na Itamar, waziri wa usalama wa taifa wa mlengo mkali wa kulia, waziri wa fedha wa mlengo wa kulia ambaye alitoa wito wa kunyakuliwa kwa ukingo magharibi kupitia ukurasa wake wa X, na kiongozi wa zamani wa Yair Lapid.
Na nchini Marekani tunaambiwa Rais Joe Biden bado anaapa kushinda pamoja na kushindikizwa jiengue. Rais Joe Biden wa Marekani amesisitiza kuwa atasalia katika kinyang'anyiro cha urais licha ya kupingwa na baadhi ya Wademokrati na kuzuia uvumi kwamba anaweza kujiuzuru katika siku za hivi mwisho wa juma. Katika taarifa yake kutoka katika makazi yake ya ufukweni anakojitenga baada ya kupata maambukizi ya uviko 19, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 amesema kwamba atarejea katika pirika za kampeni Ijumaa ijayo. Katika mwenendo huo wa kampeni, anatarajiwa kujibu mapigo ya hotuba ya Trump ambayo aliwasilisha katika mkutano wa chama chake cha Republican na kuridhia kuwa mgombea wa chama hicho. Lakini ukaidi wake unakuja katika kipindi ambacho viongozi wengine sita waandamizi wa chama chake kumtaka ajiuzuru katika uchaguzi wa Novemba kwa sababu ya wasiwasi wa kupoteza kura nyingi na mashaka juu ya afya yake. Nchini Kenya pale tunaambiwa rais wa Kenya bado amerejesha sehemu kubwa ya mawaziri wa zamani. Rais William Ruto amebadili kidogo baraza lake la mawaziri huku kukiwa na wito wa mabadiliko ambapo 6 kati ya mawaziri 11 waliokuwepo awali wameendelea kuwepo serikalini. Bado inaleta mashaka iwapo maamuzi hayo yatapunguza hasira pamoja na vuguvugu la maandamano ya wiki kadhaa dhidi ya utawala wa Ruto na bado linamtaka jiuzulu. Maoni ya awali kwenye mitandao ya kijamii yalikuwa na mashaka kuhusu hatua hiyo itatekeleza serikali iliyoboreshwa aliahidiwa. Maoni ya awali kwenye mitandao ya kijamii yalikuwa na mashaka kuhusu hatua hiyo itatekeleza serikali iliyoboreshwa iliyoahidiwa na Ruto katika msingi wa kuhusisha vyama vingi. Zaidi ya hayo, upinzani katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki umegawanyika katika masuala ya ushiriki katika baraza la mawaziri la Ruto. Wanasiasa kadhaa wa upinzani wameitisha uchaguzi wa mapema. Na kule nchini Kongo tunaambiwa kwamba mamlaka katika moja ya majimbo yenye utajiri mkubwa wa madini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kusimamishwa kwa shughuli zote za uchimbaji madini ili kurejesha utaratibu katika sekta hiyo. Afisa habari katika jimbo hilo la Kivu Kusini, Dani Bashige, amesema gavana wa jimbo hilo anataka kudhibiti uchimbaji holela wa madini katika eneo hilo pasipo kutoa ufafanuzi wa kina. Taarifa ya gavana huyo imesema kwamba shughuli za uchimbaji madini zimesitishwa hadi itakapotangazwa tena kwa sababu ya usumbufu unaosababishwa na uendeshaji wa madini katika mgodi huo. Pamoja na sababu hiyo nyingine, sio tu kuyalinda maisha ya watu, lakini pia ni ufuatiliaji pamoja na uzalishaji wa madini katika maeneo hayo. Kutokana na taarifa hiyo ya makampuni ya uchimbaji madini, wafanyabiashara pamoja na washirika wengine wamepewa masaa 72 tu kuondoka katika maeneo ya machimbo hayo.